Tuko katika jimbo la Msalala, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ni mwendelezo wa ziara zangu kanda ya Ziwa, na leo tunakamilisha wilaya mkoa wa Shinyanga. Nyuma yetu hapa ni mradi wa maji ambao unahudumia vijiji vitatu na wenye thamani ya shilingi bilioni 2.2. Sasa kuna mkandarasi anaitwa Peti, alipewa advance payment pamoja na malipo ya certificate namba 1 yenye thamani ya milioni 300 kama na 66. Amechukua advance payment milioni 268, amelala mbele. Alivyoraise IPC namba 1 milioni 50 akalipwa na wenzetu wa RUWASA mkoani. Baada ya kulipwa amelala mbele. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia kwamba ametumia milioni 300 na kumi na 366, kazi ametelekeza. Na hii kazi itakayokamilika mwezi wa 6 mwaka huu, na mpaka sasa hivi iko chini ya asilimia 29 mnavyoona. Lakini ukiangalia mazingira yote mnaona wananchi hawana maji na hakuna uwezekano wowote wa kupatia maji wananchi kupitia maji ya chini, sababu hakuna source hapa. Source pekee ni maji yetu ya Kashwasa. Kwa hiyo maelekezo ya serikali yako very clear. Nimwelekeze manager wa RUWASA mkoa amtafute huyo bwana, na huyo bwana kama tusikia, siku ya Jumatatu aripoti ofisi ya mkoa wetu wa wilaya ya Kahama na wasiana ofisi ya makao makuu RUWASA Dodoma. Mchakato wa kuvunja mkataba uanze haraka sana, na pia kutumia wakandarasi wetu wa ndani. Mkoa wa Shinyanga una wataalamu wengi sana. Tuna wataalamu wetu wa Kashwasa, tuna wataalamu wa SHUWASA, tuna wataalamu wa RUWASA. Wakutane kama timu ya sekta ya maji, mradi huu utekelezwe kutumia force ya kaunti, kwa sababu pesa zipo na wananchi wanataka maji.